Je, unajua thamani yako kiuchumi? Tuseme tu thamani yako kiuchumi inaanzia kwenye wazo ulilobeba au lilonalo. Nikisema wazo hapa simaanishi zile tafakari za changamoto mbalimbali unazokumbana nazo zinazokupelekea kuzama kifikra sana kuhusu jambo moja ama jingine. Hapa sizungumzii mawazo ambayo yamebeba tafsiri hasi ikiwemo madeni ya vikoba, au hujalipa kodi, ada ya watoto au usumbufu wowote wa hapa na pale unaokupelekea kuzama kwenye fikra zinazokuumiza kiakili. Hapa nazungumzia wazo lenye kubeba tafsiri chanya za maisha yako kwa ujumla. Tafsiri ya wazo inajinyumbulisha kwa maana nyingi sana, ikiwemo lengo, pendekezo au dhana ambayo imepandwa ndani ya mtu. Wengine hutafsiri wazo kama lengo lililoumbiwa ndani ya mtu kwa kusudi fulani katika maisha. Hapo ndipo tumekuwa tukisikia kwa kila mtu akisema wazo lake au lengo lake kuwa anatamani kuwa kama mtu fulani au kufanya kitu fulani hivi. Tabia hii kwa mwanadamu ndio inatafsirika kama thamani ya kiuchumi kwa mtu, kwani wazo alilobeba ndilo linampa thamani ya mafanikio katika kile anachotaka kukifanya. Wazo huwa daima limebeba nguvu ya utekelezaji ambayo ni kipaji, taaluma nikimaanisha elimu au ubunifu. Kwa mwanadamu yeyote huwa haikosekani hii nguvu ambayo imeumbiwa ndani ya mwanadamu kwa ajili ya kusudi la kulipa wazo nguvu ya utekelezaji na hatimaye likakuzalia matokeo chanya. Lakini pamoja na yote, bado imekuwa ni ngumu kwa watu wengi kuona wanafanikiwa kutokana na mawazo yao halisi yale waliokuwa wameyabeba. Leo hii imekuwa ni rahisi kusikia stori za vijana za hapa na pale. Oh, nilikuwa na wazo la kuwa mcheza mpira, lakini sasa nimekuwa mfanyakazi wa shirika fulani hivi, tena idara ya masoko. Au uchelewe kusikia kijana alikuwa na ndoto iliyobeba wazo la kuwa mfanyabiashara mkubwa na akabahatika kusomea masuala ya business administration. Yupo mtaani tu anakuambia hana ajira. Zamani tulizoea kuona kuwa kijana aliye smart, basi tunaamini anafanya kazi kwenye taasisi fulani hivi kubwa ya kifedha au ni mfanyabiashara. Lakini kwa sasa hivi mambo yamebadilika. Hivi sasa unakuta kijana yuko smart, lakini anafanya kazi ya kukusanya marejesho ya kausha damu. Wakati huo ni graduate wa masuala ya sheria na ana kipaji cha kuigiza. Mbaya zaidi, elimu tunazopewa nazo hazitufundishi kujitegemea au kuitegemeza akili katika shughuli binafsi zilizobebwa na wazo ndani ya mtu. Hatufundishwi namna ya kuvitumia vipaji vyetu kwa kuvigeuza kuwa fursa yenye kukuajiri mwenyewe au ubunifu ulionao kuutumia kama mtaji unaoweza kukuingizia kipato. Na hatufundishwi pia namna ya kutumia taaluma ambayo ni elimu au ujuzi ulionayo kujiajiri mwenyewe. Ndio maana wenye taaluma walio wengi wanasoma huku wakitegemea kuajiriwa. Kwenye kuajiriwa kwenyewe sasa, hapo ndipo unapokutana na wimbi kubwa la ukosefu wa ajira duniani kote. Patamu hapo. Ndio maana leo hii usishangae kukutana na kijana mwenye degree na yupo mtaani au anaamkia tu kwenye kijiwe cha kahawa na kupiga soga, huku lawama yake kubwa ikiwa kwa serikali. Oh, maisha magumu, ajira hakuna na serikali haisemi chochote. Je, umeshawahi kujiuliza wazo ulilolibeba lina thamani kiasi gani? Basi acha nikusanue kuhusu umuhimu wa wazo. Mafanikio huanzia kwenye wazo. Hebu fikiria, matajiri wakubwa pia walifanikiwa, lakini mafanikio yao yalianzia kwenye mawazo. Bakhresa alianza na wazo la kutengeneza ice cream, lakini leo anatengeneza bidhaa mbalimbali na zinazouzika maeneo mengi sana Afrika. Hata Tesla ya Elon Musk nayo ilianzia kwenye wazo. Hii leo usishangae watu wanataka kuishi sayari ya Mars, lakini hata matamanio hayo tukumbuke yalianzia kwenye wazo la mtu mmoja tu, mpaka ikawa serious na tayari ni biashara na dunia imeipokea positive tu. Hapa tunajifunza kuwa kama wazo likithaminika na kuendelezwa, basi linaweza kuleta matokeo makubwa na yakaishangaza dunia. Lakini tujiulize, kwa nini vijana wengi hawathamini mawazo yao na kuyaishi? Wengi utawakuta tu wakilalama, oh, nina wazo la kufanya biashara fulani lakini sina mtaji. Na ndipo hapo unakuta kijana anadharau wazo lake na kulitupa kabisa pasipo kujua kuwa mtaji sio kikwazo cha kumfanya atupe wazo lake.
bali anatakiwa azitumie changamoto zilizopo na nguvu alionayo ya ubunifu, kipaji au taaluma katika kuanza kulifanyia kazi wazo lake kwa kuanza kidogo kidogo. Siku zote Waswahili husema mwanzo mdogo huweza kuzaa matokeo makubwa hapo baadaye. Cha msingi focus, kuhakikisha unalinda na kulithamini wazo ulilonalo, kwani ndilo limebeba thamani yako ya kiuchumi. Kuna methali husema haba na haba hujaza kibaba. Ulikuwa na wazo la kufanya biashara lakini mtaji hautoshi. Anza kidogo kwa ulicho nacho, usikidharau na hatimaye kitakuwa kidogo kidogo, mwisho kitakuwa kikubwa. Lakini kingine, jiamini na amini wazo lako. Lipambanie mpaka uhakikishe linakupatia matokeo. Focus, usikubali kuyumbishwa kwenye msimamo wa wazo lako kutokana na changamoto za hapa na pale. Leo umelala njaa, ukaona jirani yako akashinda betting, na wewe pesa kidogo uliweka kwa ajili ya mtaji, ukaamua ukafanyie betting ili ushinde kama jirani yako. Kiukweli, utapoteza nguvu na utafeli. Hii inakuelekeza namna ya kufocus, kuamini wazo lako, kuamini njia yako unayoiendea, lakini kukiamini kipaji chako, kuiamini taaluma yako pamoja na ubunifu ulionayo. Kumbuka, ukilipa wazo lako kipaumbele na ukalithamini na kulifanyia kazi, hatimaye litakuzalia matokeo chanya unayoyataka. Hii ni Mtajirishaji Media na mimi ni Dahej. Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare.